Cosmo baby Cosmo, izi kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi East 2027. Hakuna kitu nzuri kukaa kwa serikali, sana sana haswa kutengeneza serikali. Mimi Cosmo Choy niko na historia na hii serikali na wengine. For the first time rais akiwa deputy president, nikatoka North Carolina gari yangu mpaka Dulles Airport DC, nika welcome deputy president ambaye amekuwa rais na nikamwendorse. Tukakaa nayo kwa hoteli 3 days tukiwa na wengine tukitengeneza serikali. Hii serikali tulitengenezea DC, sio hapa. Hapa haungekaa pahali vizuri. Tulitengeneza hii serikali na wengine, na kutoka ati mtu utoke serikali umetafuta ni ngumu sana. Ndio maana mimi nasimama ukweli na natetea rais, sababu hii serikali ni yangu. Tukiwa DC, Ritz Carlton Hotel 3 days tukipanga serikali vile tutaunda serikali. Tukaenda tukateremuka huko Maryland, Loyola University. Deputy President sahi ni rais, akahutubia sisi huko na akahutubia watu na wanafunzi, tukitengeneza serikali. Hii serikali haikukuja hivi hivi, ni hard work. Tukiwa na rafiki yangu tukikaa meza moja tukikula, huyu ni Musalia, Aden Duale, Mvurya, hao ni mawaziri saa hii, Ababu Namwamba, Kimani Ichung'wah, huyu Murkomen. Murkomen tumekuwa na yeye mpaka alipenda sweta yangu nzuri sana, akaniambia nitolee hii nivae, nikamtolea nikampa, sababu tena ni semo. Hata wakati ingine nikiwa huko namuita namwambia huko namna gani huko kwa Misri ya ni mtu mzuri, ni semo, lakini akikosea kidogo na mlima, lakini ni semo na ni mtu tunapendana. Tukakuwa na Kimani Ichung'wah, tukiwa na Anne Waiguru, Soipan Tuya, Alice Wahome, Susan Kihika, Dr. Manzera, yaani wale watu, nimesema Mvurya, mini CS, tukiwa na deputy majority leader ambaye nilitembeza mpaka nikamnunulia tukakula naye McDonald's pahali, Owen Baya, Hussein Mohamed na mubeba na gari yangu. Tuliunda hii serikali tukiwa pamoja na rais na huyu Musalia Mudavadi wote na Ndindi Nyoro. Kwa hivyo hii serikali mtu kuambia mtu atitoka kwa serikali ni ngumu sana. Na mimi nataka kuuliza Ndindi Nyoro, kijana yangu, usitoke kwa hii serikali. Ruto ni mtu mzuri. The president is a good man. Usisikize fitina ya watu. Unakumbuka wakati Queen Elizabeth amekufa, Uhuru akatangaza mourning 3 days. President akakuwa sworn on a Tuesday. On a Wednesday akaenda Britain kushika Queen Elizabeth. On Friday tuko na yeye, alikuja the first time akiwa president kuhudhuria nini? Kikao cha United Nations New York. Tukiwa hapo chini na huyu Mutua ndiye alikuwa Nairobi na yeye apate kiti ya ni minister. Huyu Murkomen ndiye alikuja na Ndindi Nyoro akaniambia, "Cosmo, president anakuhitaji hapa kwa hoteli yake." Tukaingia, wakanipeleka kwa room tukiwa na Murkomen. Murkomen ni sehemu tumewa same sisters kutoka Mukurweini na Ndindi Nyoro. Tunakaa na rais, mimi ndio wa kwanza wakati rais amechaguliwa kukua na yeye in 3 days tukiwa na yeye kwa hoteli New York. Huyu rais Nyamutoga Mama Ruto. Kwa hivyo mtu akuje kuniambia alafu ukuje kupiga serikali nimetafuta, itakuwa mbaya sana.
Gachagua aende pole. Gachagua ameita mandugu zetu kutoka North Eastern terrorists Al-Shabaab. Wakati Kibaki aliingia hakukuwa na pesa, pesa mingi ilitoka Somalia, kutoka hapa Isili. Economy ika boom. Economy ikaendelea sababu ya Wasomali. Hawa Wasomali wamezaliwa Kenya ni Wasomali. Tuko na Wajaluo wa Tanzania na Wajaluo wa Kenya. Tuko na Wamasai, hata Julius Nyerere alikuwa Mkuria wa Tanzania na Mkuria wa Kenya. Masai wa Tanzania na Kenya. Tuko na Somalia wa Kenya, mandugu zetu, matata zetu na Wasomali huko. So huwezi ukasema ati rais ameenda amelala Mandera, ati alienda akasikana na Al-Shabaab nini? Hapana. Ati tena South Sudan, tena unaenda unapeleka siri ya nchi yetu ati Amerikani sasa waanze kuchunguza seneti ya huko na hapa. Hata maseneti yetu hapa watu wako smart sana, akili mingi. Ama wao unaona tu kala ati sababu ni mzungu. Shame on you. Ndio mimi nataka kusema hivyo. Niko na mpango mimi mwenyewe kama Sibuli Mang'ang'a. Nataka kutangaza hivi karibuni. Nitaanza na nitafahamisha serikali. Nitaanzia Mandera, Wajir na Garissa. Maandamano kupinga hii maneno matamshi ya Gachagua, kumkemea kabisa huyu Gachagua. Nitaitisha maandamano Wajir, Garissa na Mandera. Nikimaliza nikuje Luo Nyanza. Nairobi ndiyo itakuwa mwisho maandamano. Maneno ya Gachagua, matamshi mwenye ya ametoa ni mbaya, na mimi nasi Murkomen, huyu mtu akifika ashikwe mara moja. Ingekuwa ni Aden Duale saa hii, kwa hiyo mimi angekuwa amemshika. Ingekuwa ni Matiang'i angekuwa amemshika. Gachagua hawezi kusimama kwa mkutano aseme harambee mwizi one time, harambee muuaji, anaita rais na nyinyi mnaangalia hivi. Ningekuwa tu CS for Interior, ningekuwa nishamshika kitambo. Tunataka kuona nguvu, tunataka kupima Murkomen semo. Huyu akija ni kushikwa, hakuna kitu kingine. Mtu anakuja, mtu kama Malala ni kumfinya finya. Naona anaongea vibaya. Wakati wa Uhuru Kenyatta ungeongea namna hii, watu walikuwa wanafinywa. Lazima watu waheshimu, tuko na rais na tuko na deputy president. Ati Gachagua kameenda huko ng'ambo, kanataka kusema ati oh, huyu Soprano anasema ati noma fire fire, kako na wivu. Na hii kiti ilikuwa ni ya Kindiki. Kindiki ni msomi, ni profesa. Wewe ni meno tu umetoa nje, meno umetoa nje. Hauna akili, unabayuka kama wazimu. Wewe ni mwenda simu, mogoroki. Cheneko. E balibo yo muntu, huyu ni kwa simu. Sitaki kuongea sana. Hii serikali nimeitafuta. Ikapita ikanichukua 6 years kuja kuona kaburi ya mama. Sababu ningekuja mwili yangu ingepatikana River Yala, kichwa Tana River. Eh? Lazima nikae na huyu Nyamuto kama mama. Niko kwa hii serikali, sio kimakosa. Hii serikali mimi ndio nimetafuta. Hata wale wanakuja wageni, ingia. Lakini mjue hii serikali kuna wenyewe, mimi ndio nimetafuta hii serikali. Na sitaki kuelezea, mnajua. Mnajua vile nilifanya. Mambo yote kaenda namna hii. Kazi mo baby, kazi mo, hizi kazi. The brave men ulimwengu mzima ni mimi Cosmo Choy. Aya Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani. Ndani. Mpaka ime. Thank you.